Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Katika zaburi yetu leo ya wimbo wa katikati, mzaburi anatueleza kwamba Bwana Mungu ni mchungaji wake na hakika hakuna awezaye kumshinda akiwa mikononi mwa Bwana. Hii ni zaburi aliyoimba Daudi, ndugu zangu, katika imani kubwa. Aliimba akiwa katika mpango, akiwindwa auawe na mfalme Sauli. Daudi alimlilia Mungu kwa zaburi hii, na hakika Sauli alishindwa kwa sababu Daudi alikuwa anamtumainia Mungu. Huu mpango ambao Sauli alikuwa ameupanga kutaka kumteketeza Daudi, Daudi yeye aliufahamu na alisali mbele ya Mungu hii zaburi akijua kabisa Bwana ndiye atakayemchunga, ndiye anayemchunga, hakuna kitakachoweza kumuumiza au kumuua au kumteketeza au kitakachoweza kumshinda. Daudi alipatwa na maadui wengi, alisalitiwa na wengi, lakini hakuna aliyeweza kumshinda kwa sababu Bwana alikuwa mchungaji wake, ndiye alikuwa anamchunga, ndio mlinzi wake. Leo anatutolea ushuhuda ndugu zangu kwamba kila amtumainie Bwana, amfanyaye Bwana kuwa mchungaji wake, hakika atashinda tu. Zaburi hii inatumika leo kusisitiza ujumbe wa somo la kwanza toka waraka kwa Waebrania kwamba Wakristo wanapaswa kujikabidhi kwa Yesu, kwani yeye ndiye mchungaji mwema. Pia wawaheshimu viongozi wao na kuwatii. Watambue kwamba Mungu amewapatia baadhi ya wanadamu madaraka na hawa ni wachungaji wa kundi lote, hivyo wanapaswa kuwatii, wasijiamulie tu wenyewe, wasiishi tu bila utaratibu, wasiende tu kujichagulia tu malisho wanayopenda wenyewe, wawe tayari pia kumsikiliza mchungaji wao. Ndugu zangu, kwetu Kristo ni mchungaji mwema, lakini shida ya sasa ni kondoo kukataa maongozi ya mchungaji, kuishi wanavyotaka. Dunia inaharibika kwa sababu ya kondoo kukataa maongozi ya wachungaji. Kristo ndiye mchungaji mkuu, lakini pia kayakabidhi madaraka hayo kwa wanadamu wenzetu na jamii. Tuishi kuendana na utaratibu na heshima kwa viongozi wetu walioko ndani ya jamii. Kondoo lazima wasikie sauti ya mchungaji. Wengi wetu tunafanya vitu hovyo kwa sababu hatufuati sauti ya mchungaji wetu. Ndugu zangu, Yesu katika Injili anadhihirisha kuwa mchungaji mwema mwenye kukubali hata kutoa muda wake wa kupumzika kwa ajili ya kondoo. Leo katika Injili tunaona kwamba alikuwa wamepanga kwenda mahali pa faragha na mapumziko, lakini uwepo wa watu unamsukuma kuwahudumia tu. Sisi tuache ubinafsi. Mara nyingi tukishapanga ratiba zetu tunakuwa wakali sana, hatutaki mtu aingilie ratiba zetu. Lakini wakati mwingine unaweza kuta pengine tunaongozwa na ubinafsi wetu tu. Tuache ubinafsi wetu, ratiba zetu isitunyime, tuache kuwafikia wenzetu. Usifunge milango yote. Hata ukifunga milango yote, basi wacha hata dirisha wazi basi, ili uweze kuwasikiliza hata baadhi ya watu. Ndugu zangu wapendwa, sisi tunaitwa tuwe wachungaji wema. Wewe ni mama, ni baba, ni dada, kuna kundi ambalo liko chini yako ambalo unapaswa ulionyeshe mfano. Kama mchungaji, usiache kuwaongoza kondoo kwa Mungu. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kukumbusha shajara zetu za Asali Mubashara zipo za kutosha kabisa. Karibuni mjipatie nakala.